Hizi kinachotuletea si matatizo kwamba mdogo yani haonekani kama mdogo, yani mdogo mkubwa.
Ni sawa sawa.
Ushaelewa?
Ni sawa sawa.
Mdogo mkubwa afu mkubwa mdogo.
Okay.
Lakini hapo mkubwa mdogo anaona yani yule mdogo ndo anaona kama unaelewa?
Ndo Bwana, sisi ni wale wale. Sisi ni wale wale ambao tumebarikiwa na Mungu na siku nzuri kabisa hii hapa hii. Basi tumeweza kukutana tena hapa hapa ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandwi, ukipenda niite fukufuku inakuwa fresh, ukiniita East Africa boy inakuwa poa, ukiniita Mswahili basi mi kazi yangu siku zote ndani ya Chris TV ni kuweza kukupa ujumbe hii huu hapa huu. Bwana, Chris ni wengi ila Chris TV ni moja tu. Unachotakiwa kuweza kufanya uweze kulike, comment, share au subscribe, afu uweze kuambia wenzako kwamba mambo mazuri au update nzuri za entertainment zinapatikana hapa hapa. Kwa upande wa burudani, Isho boy Mo Nyandu huyu hapa huyu ndani ya Star on City. Unaweza ukajiuliza kabisa ni mitaa gani hapa hii, lakini mimi cha kukwambia kwamba tuliopo hapa ni maeneo ya Kanyangoko. Basi ukiangalia hivi ile pale ile ndo banda. Alafu banda unajua historia yake ni nini? Ni kwamba ni miongoni mwa vitovu ambavyo vya uchumi hapa Rumonge. Hii hapa ni Rumonge na hii hapa ndo mitaa ya Kanyangoko. Isho boy Mo Nyandu na kuleta kwenye Star on City kinamna hii hapa hii. Unajua tunaenda vipi? Tunaenda hivi kwenda kushikana na mshikaji wetu ambaye ameweza kutualika siku ya leo kuja kupiga naye story. Eh bwana, twenzetu hivi. Bwana, ni Star on City kwa siku ya leo hapa ndani ya Chris TV ndo ambapo unaweza kushuhudia. Nilikwambia vitu wenzetu, nenzeni sehemu ya location ndo kama hivi nimeweza kufika, lakini dada mambo mzima. Kuna ndugu yetu mmoja hapa hujamuona hapa. Kuna ndugu yetu mmoja hujamuona. Unaitwa dada nani?
Darlene.
Darlene. Darlene jamani, unaona aibu Jamani, dada yetu hapa ni Star on City, lakini tumekuja kupiga story na mshikaji wetu, tumemkuta hapa ndo mgeni wetu. Tumebidi kwanza tushangae shangae tuone mazingira kwa vipi, lakini sio mbaya kwa sababu mzungu hawezi kudanganya. Ndio maana Chris TV kupitia simu yako, kupitia tablet yako, kupitia hata kompyuta yako, basi unatakiwa kuweza kuangalia hiki ambacho kinachoweza kufanyika hapa kwa time kama hii hapa. Ngoja kwanza tumtafute kupitia simu. Simu. Dada, hujamuona kaka mmoja hata hapa? Hii hapa ni. Halo. Inakuwaje Shebi? Kwema kabisa. Shebi, mbona tumefika hapa afu hatukuoni sehemu ya tukio location, si ndio umetutumia wewe mwenyewe? Tupo hapa. Hapa umesema sijui kuna duka gani lili. Hapa hapa mtaani kwako. Upo wapi? Basi tokezea mwanangu, nipo hapa nakusubiria. Bwana, ni Chris TV hapa hii. Ndani ya Chris TV kwenye Star on City tumeweza kumtafuta huyo hapa Shebi, na kama hivi unaweza kumuona. Yaani nzeni kama mwamba mwenyewe naona huyo hapo anakuja. Bwana Golden, usika basi hapo mwanangu, utaona kweli katokelezea mwanangu. Kuna mwanao anaumwa. Bwana, mimi kabla hapo hapo bwana, inabidi kwanza nikupe. Shwari kabisa. Kwema kabisa. Bwana, kwanza mimi kwa kukaribisha bwana, karibu Chris TV bwana. Karibu Chris TV bwana, na hapa hii ndio nani yako. Hapa ndo mtaani kwako mwanangu.
Hapa ndo mtaani kwangu hapa kabisa mzee.
Ndo Unyamwezini kabisa nini? Ndo unapochili kabisa.
Kabisa muda wote hapa, si unajua.
Mwanangu, Shebi sikuwezi mwanangu, umetupia yani ile.
Sasa nini hii? Watu tumechoka hivi.
Bwana njoo mwanangu tukae hapa tupige story mbili tatu.
Bwana.
Tumekuja leo kitaani kwako mwanangu.
Bwana karibuni hapa nini?
Tunabidi kupiga story mbili tatu. Sisi tushakaribia bwana.
Mtaani kwetu.
Ni Star on Street ndani ya Chris TV hii hapa hii. It's your boy Mo Nyandu, ukipenda niite fuku fuku inakuwa fresh, ukiniita staff kambo inakuwa poa, ukiniita Mswahili, mimi kazi yangu ni kuweza kukuletea vitu vizuri kinamna hii hapa, yani kukuletea update za burudani hapa hapa ndani ya Chris TV. E bwana, ni Star on Street, nipo na mwanetu ambaye leo ameweza kutualika kitaani kwake, anaitwa Shebby. Huyu hapa tunaye hapa ndani ya Chris TV. E bwana Shebby, inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, tushakaribia bwana mtaani kwako.
Karibuni bwana.
Uko poa kabisa?
Vizuri sana.
Chris TV hapa hii bwana, watu tunawaambia wa like, wa comment pamoja wa share na wenzao, wasisahau kusubscribe. Wewe umeona vipi Chris TV?
Kwanza kabisa Chris TV hapa niseme kwamba ni karibuni kwanza, au sio bwana? Afu hapa kwetu mtaani kama hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kitambo, si unajua wahuni kibao, si unaelewa bwana.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Mtu unaweza kushare idea na mwenzio, si unajua zile bwana, lakini unakosani zile, yani tuseme kwamba vitu kama hivi tuseme mtu kufumbua akili, si unajua zile.
Sawa sawa. Okay.
Kwa sometimes kama Chris TV inatufanya sisi kujisikia huru, kujiona yani leo unajua mtu unaweza ukashare idea na mwenzio, nikawa na jambo langu.
Ya idea na wenzio ni sawa sawa kama mawasiliano fulani mtu kuweza kutambua pia mambo mengine yanaendelea mimi.
Umeiona hiyo. Naweza kuwa na jambo langu mimi nikakushawishi, si unajua.
Sawa sawa.
Kutokana na hiyo ni kama hivi ikawa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Bwana, tunakufahamu kama Shebby. Jina lako kamili kabisa ambao wazazi wakaweza kukubless kwa mara ya kwanza wewe unazaliwa, unaitwa nani? Kwa yule ambaye hakujui au anakuona tu naye anahitaji kujua kwamba bwana, kumbe yule bwana ule mwamba bwana anaitwa Shebby. Baada tuzoea makina Shabani. Vipi, unaingiliana na huko au Shebby tu ndo nickname ambayo inaweza kugea jina hapa mjini?
Yaani hiyo Shebby hiyo hapo ni shortcut ya Shabani.
Shabani, sawa sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo Shebby si unajua bwana, wao ni mtaani wanapenda ile shortcut zao.
Okay, kwa hiyo ni lili yani kabisa.
Yaani kabisa leo nimepewa na wazazi wangu.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Haya.
Okay.
Kabisa.
Okay. Bwana, una umaarufu mkubwa sana wa jina wa nini, na una timu kubwa sana ambayo ya washikaji wengi sana ambao mnakuwaga mnashare vitu vingi sana hapa Rumonge. Katika vijana ambao naweza nikawasifia yani kwa hapa Rumonge, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri, mmoja wapo na vijana ambao wanajiita kwamba wao ni nani?
Niulize nikwambie.
Nini, ngoja kwanza.
Niulize sasa hii.
Nani unajitaje?
Hasa maarufu hapo hujui.
Unajitaje?
Watu fresh mwanetu.
Watu fresh bwana.
Hii.
Katika watu fresh ndio inaweza kutufanya kwamba Shebby akaonekana kwenye ustaa ndani ya Rumonge hii hapa hii.
Unasemaje?
Watu fresh, kwenye watu fresh kama kundi ndio linaweza kumfanya Shebby kuonekana kwamba ndio star katika Rumonge hii hapa.
Hapana. Sio kwamba labda watu fresh ndio wanafaa labda naweza kafanya kama Shebby kuonekana kama star, hapana.
Okay.
Yaani niseme kwamba ile watu fresh naweza mimi nikasema kwamba ni upande wangu mimi, sawa, kwa sababu mimi ni mwanagenge, au sio bwana?
Sasa. Okay.
Na kama unavyojua mwenyewe labda maarufu wetu sisi tunatuelewa, au sio bwana?
Okay, okay.
Sio kwamba labda sisi tumejulikana kwa sababu watu fresh. Tumekutana sisi wote watu fresh, si unaelewa?
Moja ya shughuli zenu ambazo mnazifanya ni masuala ya usimamiaji wa protocol katika shughuli tofauti tofauti.
Kabisa yani ndio. Pale ukija na jambo lako, labda sijui una shughuli yako, sisi nategemeana kwamba unataka nini, yani tukufanyie nini, si unaelewa?
Sasa. Okay.
Kwa hiyo tukikubaliana na vile tunavyotaka sisi, tunafanya kazi afu tuko vizuri, ni wewe.
Okay.
Kisa unaelewa shughuli zetu sio mbovu mbovu.
Okay. Ni changamoto gani ambazo unaweza kukutana nazo kwa vijana wa Rumonge ambazo wewe kidogo ni mzawa hapa, umeelewa, lakini bado kunawezekana kuna changamoto ambazo zipo, ambazo ni changamoto gani ambazo unaona kabisa kwamba mnafanya majambo vijana mpo, alafu tunafikia mahali tunakuaga tunakwama wapi?
Naam. Kwanza kabisa swali kama hilo nilipana kidogo, sema
Lidadavue, lidadavue.
acha twende madogo tu ambayo yanajulikana.
Sasa.
Hapa mjini kwetu bwana, kama unavyojua hapa Rumonge, au sio bwana? Mtaani kwetu, au sio?
Yeah.
Kwanza kabisa nikasema yani vijana tunajituma kutafuta lianga lao, si unajua zile.
Okay. Sasa.
Sema tatizo ni kwamba yani labda upande wangu mimi niseme labda, au sio? Na mazingira ambayo na vijana wenzangu na vile tunavyofanya, au sio bwana?
Kwa kuangalia na vijana wenzako.
Mtu unashindwa kusonga kwa sababu kwanza anachokitafuta ni yani Ni kidogo, yani unachokitafuta wewe kidogo, au sio bwana?
Ni kidogo. Sasa.
Mtu labda mahitaji mengi, lakini kile unachokipata wewe kikidhi mahitaji yako, au sio bwana?
Sasa.
Ndio unakuta labda pata labda 10,000, 20,000, 50,000 bwana, kwa sasa hivi sio hela.
Okay.
100,000 sio hela, au sio bwana?
So hela ya.
Kumbe unakuta na mambo kibao, afu yote anahitaji nini?
Hitaji income, yani kipato.
Anahitaji hela, si unajua bwana.
Sasa.
Alafu ndo kama hivyo hela tunapata kwa shida.
Okay.
Muda mwingine hatuna kazi, si unajua bwana.
Okay. Okay.
Unajua bwana, mtu una kazi akatokea mshikaji labda mfano umepata dili kidogo, ukapata 100, 200,000 tuseme, hata milioni. Lakini kama una kazi ile milioni unaona kama huna hela. Sababu mipango kibao.
Mipango kibao.
Ushaelewa?
Ni nini unaona kwamba unapenda kushare na vijana wenzako kikiweza kufanyika au vijana wakiweza wote kujifunza kwenye iko na wakapata kuelimika, kinaweza kusaidia kwenye kazi hizo za usimamizi wa kwenye mashughuli, kwamba zikawa zinaweza kuingiza kipato ambacho kweli ambacho kitaweza kukizi vijana kama unavyosema hivyo kwamba kipato ni kidogo alafu kazi inakuwa ni ndogo. Nini ambacho kifanyike au support gani iweze kuongezwa au vijana wainuke vipi ili kuweza kunani?
Kwanza kabisa kama nakisema mimi siku zote kwenye kazi bwana, nidhamu ya kwanza, au sio bwana?
Sawa sawa.
Kitu nidhamu inaweza kufanya yani kakupeleka sehemu ambapo ulikuwa utegemei, au sio bwana?
Sawa sawa. Usipokuwa na nidhamu unasababisha bidhaa yako kukosa value, yani kukosa thamani.
Ajali kabisa kazini, si unaelewa? Ujue bwana, kosa pesa, lakini nidhamu unayo, ile adabu.
Nidhamu sasa.
Kwanza umuelewe mwenzio, mkubwa mheshimu kama mkubwa, mdogo muone kama mdogo.
Sasa. Sasa.
Sasa siku hizi kinachotuletea si matatizo kwamba mdogo yani haonekani kama mdogo, yani mdogo mkubwa.
Sasa.
Ushaelewa?
Sasa.
Mdogo mkubwa afu mkubwa mdogo.
Okay.
Lakini hapo mkubwa mdogo anaona yani yule mdogo ndo anaona kama, unaelewa sijui.
Bwana, ndo mkubwa. Bwana, mdogo baki kuwa mdogo, wakubwa baki kuwa wakubwa. Ni ndani ya Chris TV kwenye Star on Street. Nipo na Shebby au Shabani ndo ambao unatoka kumsikia. Ishe boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku, ukiniita staff ambayo inakuwa poa, ukiniita Mswahili, mimi nachokwambia hivi, Chris ni wengi lakini Chris TV ni mmoja tu. Unachotakiwa kufanya ulike, comment, subscribe, pia unaweza ukashare na wenzako kuambia vitu vizuri vinapatikana hapa hapa ndani ya Chris TV. Nipo na Shebby huyu hapa huyu, bado tunaendelea kupiga mastori. Bwana Shebby, Kirori unadhani mnakifahamu kwa lugha kidogo ya Kirundi, kirori, kirori tunasema masuala ya mziki.
Yeah.
Katika masuala ya burudani ya mziki, katika upande wenu nyie ambao mnafanya protocol za kwenye shughuli mbalimbali, vipi kuhusiana na wasanii wa kutokea hapa hapa Rumonge? Mbona tunaona kwamba hamna mwingiliano wa kuweza ushirikiano wa kuweza kufanya baadhi ya vitu hivyo vikaenda sawa?
Kwanza kabisa kama nilivyokuwa nikizungumzia kwamba nidhamu, unajua nidhamu inaleta upendo, au sio bwana?
Sawa sawa.
Nidhamu inaleta upendo.
Okay.
Ukiona kitu kwamba labda mtu nakifanya kitu afu labda usongi, kuna ile labda watu wanachukulia poa, si unajua mimi msanii, wewe msanii, naona kama yani siwezi nikakusogelea, yani kwamba nikuulize maswali, si unajua hakuna mjuzi bwana, si unaelewa?
Okay. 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 Sasa.
Sio kwamba kila siku nitakuwa labda sikosei, nakosea, kumbe yani kuna ile mimi ndo mimi, si unajua labda mimi najua yani siwezi nikafeli, unanielewa hiyo?
Ukosei. Sasa. Okay. Ukafeli. Kwa hiyo hilo ndo lipo ambalo linafanya kwamba hata nyie kuonekana sana kwenye kushare idea na wasanii inakuwa ni ngumu.
Umeiona hiyo? Kumbe wewe kama wewe sio mwimbaji, ukimfuata mwimbaji na utaniambia nini bwana, kama tuna experience na kile ambacho nakifanya mimi, unanielewa?
Okay.
Hata wasanii kwa wasanii wenyewe wanavimbiana sometime, lakini mziki kama mziki, kama kipaji kama kipaji, msupport kipaji cha mwenzio, au sio bwana?
Okay. Oh. Sasa.
Kwa sababu kumsupport kwako wewe haijalishi kwamba ni we nani, sababu hata anaanza kusupport, sababu support yangu inakupeleka mbele, sijui unaelewa?
Sasa. Okay. Sasa.
Support yangu mimi nakukuza, sababu hakuna vitu bila watu, unaelewa
Sasa. Kwa sababu katika kila kitu kwamba watu wanakuwa wana share, kuna kitu kinachoitwa share.
kabisa
Mimi ninachokifanya kama leo nisingepata nafasi ya wewe kuja kupiga nawe story, ina maana kwenye Chris TV, kwenye Star on Street tusingekuwa na kitu.
kabisa
Lakini wewe umeweza kunisupport kwa kufika na kuweza kuniahidi kukamilisha hili jambo, na sisi tunafanya hivi. Kwa hiyo hata pia wasanii na watu wengine kwamba waamini kwenye kufanya kitu lazima ushike mkono na watu wengine. Tukiachana na hilo swala la mziki wa hapa Rumonge, wewe unavyoona mziki pia wa Bujumbura kwamba kwenye mapu ya Afrika Mashariki Burundi inaonekana katika mziki wa Afrika Mashariki kupitia Bujumbura.
bwana. Buni ni ile ile tu, au sio bwana? Buni ni ile ile. Sisi tumekuwa tunasikia wasanii, au sio?
Sawa sawa.
Yaani kwenye makamo yangu mimi yaani kwenye makuzi yangu mimi, au sio bwana? Nimekuwa nikimsikia msanii mmoja kama anajulikana maarufu Lolilo, Yupo Farias pale.
Okay.
Wapo wengine wengine, au sio bwana?
Okay. Sasa.
Hao ndo wasanii wale labda watoto wa mtaani yani wanawasikiliza nyimbo zao.
Okay. Okay.
Ushaelewa? Lakini leo hii hakuna Lolo, hakuna Fizo.
Oh. Okay. Kwa nini kilichofanya kwamba wapotee?
Kutokana na nini?
Nini kinachofanya wapotee?
Kilichofanya wapotee, kwanza ukiwa msanii usimdharau underground.
Okay, ina maana
Ushanielewa? Usimdharau underground. Ushanielewa? Nakumbuka kuna kipindi fulani kuna msanii alikuja kutoka Bongo, au sio bwana?
Sasa.
Kamfuata nani? Kaja kwa Fizo yani.
Okay.
Ushaelewa? Yule nimesahau jina lake bwana yule jamaa. Kamfuata itaka kwa niaba afanye collab, si unajua bwana.
Collabo.
Walipofika pale kampa nani mawazo yake, bwana mimi nimekuja hapa, mimi nataka tufanye kazi pamoja.
Mazo. Kazi pamoja.
Lakini kidogo kaja kuonekana kwamba yule msanii kaanza mziki wake yani kama juzi juzi tu, ushaelewa.
Ujuzi.
Alafu anamwambia sasa yeye kitambo kwenye game, ushanielewa.
Tayari kashafika kwenye level fulani hivi.
Alafu sasa angalia hana lolote, hajafika sehemu yoyote, ushanielewa, anakataa. Yani ndo kama hivi ile kuvimba, si unanielewa sijui.
Kujitanua makwapa.
Basi alimwambia nini? Alisemaje? Mimi siwezi nikafanya kazi, siwezi nikafanya mziki na msanii ambaye ni hana level kama yangu mimi. Umeanza jana tu, juzi juzi tu umeanza mziki, unaelewa.
Sasa.
Kwa hiyo leo unakuja yani nifanye mziki na wewe bado sana.
Kwa bado yani step.
Ushanielewa? Sasa hiyo bado hiyo ndio inafanya watu sisi,
Tuzidi kusubiri na mziki wetu uzidi kusubiri.
umeelewa? Kumbe sasa yule ambao unamdharau wewe leo hii ndio mtu ambaye anaweza kushikamana kuonyesha njia. Mdogo anakuonyesha njia ujue.
Sasa. Sasa.
Sijui unaelewa point.
Bwana, hata we mkubwa kwamba amini kwamba mdogo anaweza kukuonesha njia. Hiki ndicho ambacho anachokiongea Shabani, au unaweza kumuita Shebby hapa hapa ndani ya Chris TV kwenye Star on Street, na mimi Isho Boy Mo Nyandwi ndio nakwenda taratibu ya kuweza kukuonesha au kukudadavulia taratibu kwa kuuliza maswali mazuri ambayo uweze kumpata Shebby. Bwana Shebby, mimi kwa swali la kizushi napenda kukuuliza.
Ndio.
Wewe katika muziki yote, miziki yote, yani kwa hapa hasa muziki wa Afrika Mashariki kwa muungano wa nchi tofauti tofauti, wewe ni muziki gani ambao unapenda sana kusikiliza kwa muda mrefu sana?
Yaani kwa hapa kabisa karibu kwanza sikiliza, niseme kwamba Tanzania mziki Bongo Flava.
Bongo Flava.
Sawa, kwa sababu kidogo Bongo Flava kuna wasanii kibao kuzidi hapa nchini kwetu Burundi.
Sasa. Sasa.
Japokuwa Burundi ndio wapo sawa, tunawasikiliza, lakini muda mwingi si unajua kila mtu ana pendekezo lake bwana, na kitu anachokipenda yeye.
Sasa. Sasa.
Lakini nikichukua nyimbo kama 10 na 10, yani 10 kutoka Burundi na 10 kutoka Tanzania, zile ambazo nimechagua mimi nikiziweka hapa nikisikiliza na kama na enjoy sana, yani ile message, si unaelewa? Ile message, yani zile message.
Na message.
Kwa hiyo Bongo Flava kidogo na kuwa hivyo.
Bongo Flava kidogo ndio imetulia, yani ipo vizuri. Bwana ni Shebby huyu hapa huyu ndani ya Chris TV kwenye Star on City ndio tunafanya yetu kinamna hii hapa hii. Ni muda wewe kupata burudani, ni muda wewe kusikia vile vitu ambavyo vinaweza kukuelimisha na kukuburudisha hapa hapa ndani ya Chris TV. Bwana Shebby, kwa dakika za mwisho kwenye Star on City, hizi hapa dakika za mwisho kumalizia, kuna kitu gani ambacho wewe kama Shebby sasa unaweza ukakielezea kuhusiana na vijana wenzako, umenielewa, ili kuweza kupata picha lolote ambalo la kuweza kujifunza ndani yake katika maisha yako wewe, ambapo kwa jinsi unavyoishi mpaka leo hii tunakuona na wenzetu tumeprove kwenye Chris TV kwamba ni Star on City na kweli tumekuja mtaani kwa kupiga naye story.
Kitu ambacho naweza nikasema kwanza, mtu kufanya wewe kama wewe, au sio bwana?
Okay. Sikia hiyo, sikia hiyo.
Sio pesa, au sio bwana?
Okay.
Kwanza kabisa jiheshimu.
Okay.
Afu mheshimu pia. Yaani yote mtu ana yote, afu uwe na nidhamu kwa mtu yoyote, au sio bwana?
Sasa.
Ongea na watu vizuri, kwa sababu hujui atakaye yani kukusaidia kesho, yani hajua, hakuna anayejua kesho.
Sasa. Sasa. Kukusaidia kesho. Hakuna anajuaga kesho.
Ushaelewa? Kumbe kupitia hivyo unavyoishi na watu na ndivyo watu wanavyokufili, si unaelewa?
Wanavyofeel.
Wanavyokufili na wao.
Okay.
Unaweza kuonekana labda wewe mtu mkubwa, lakini kumbe huna lolote. Kutokana na nini?
Sasa.
Ile connection na wenzio.
Sasa.
Ndio kitu nachotaka kusema mimi kupitia mambo kama hayo.
Bwana anaitwa Shebby.
Ukipenda muite Shabani, ndio jina lake halisi. Kwenye Star on Street, mimi Mo Nyandu sina la ziada zaidi ya kuambia hiki ambacho umetoka kusikia au jinsi ambavyo umeweza kutuona ndivyo ambavyo tumeweza kuwasilishia wewe kuweza kujifunza, na kama umeweza kuburudika kwa kuweza kusikia story mbili tatu za kuhusiana sana na muziki, basi ndio lengo kuu. Lakini Shebby ana mitikasi yake ambayo yeye anafanya. Washikaji zake ni watu freshi na mitikasi yao ni swala la protocol kwenye shughuli mbalimbali. Ndicho ambacho kimetuleta sisi hapa kwenye Star on Street mtaani kwake. Bwana Shebby, mimi naomba bwana nikuache bwana. Umeelewa? Ila kumalizia mwanangu, wewe la kumalizia kabla bado sijamalizia. Hapa vyote hivi ulivyopiga, yani mitupio hii yote machencheni hapa ni ngapi ngapi? Na tukusema umevunja kabati kwa ngapi ngapi?
Hamna bwana, kawaida sana. Hii kawaida. Kwanza hapa hakuna bei yoyote kwa sababu kama nilivyosema, oya, chai wauni, si unajua. Wewe Nyandu hapa nimekuja kwako hapa nimeelewa hii hapa tunaitupia, si unajua.
Sasa.
Mwanangu yani fresh.
Bwana, shukrani.
Bwana, karibuni sana.
Shukrani sana. Shukrani sana. Bwana, hapa ni Chris TV na Star on Street ndio imefikia kipengele cha mwisho kabisa hiki hapa hiki. Nikopo na Shebby huyo hapa huyo. Na mimi naweza kusema shukrani kwa Golden, the Golden mwenyewe akiwa kabisa ndio photography au akiwa ni sehemu ya videography kupitia hapa hapa kwenye Star on Street. Na pia yeye ndio editor ambaye amefanya mpango mzima wa wewe kuweza kuenjoy kusikia hiki ambacho tunachokisema au tulichozungumza pamoja mimi na Shabani, au unaweza kumuita Shebby kwenye mitaa hii hapa ya Kanyangoko. Sina la ziada zaidi, ndugu yangu huyo hapa huyu, mimi namuaga kwa namna hii hapa hii. Tutaonana siku nyingine mwanangu.
Bwana, karibu sana.
Bwana, tukutane kwenye kulike, comment, share na wenzio. Waambie wasisahau kusubscribe. Hii hapa ni Chris TV na Star on Street ndio hii hapa hii inaishia kinamna hii hapa.